Ulikonitoa ni mbali sana, pamoja na hali yote ninayopitia, Baba, jina lako na litukuzwe. Asante Bwana kwa wema wako, ulikonitoa ni mbali sana, pamoja na hali yote ninayopitia, Baba, jina lako na litukuzwe. Jina lako na litukuzwe. Fadhili zako ni za milele, uweza wako ni mkuu. Unayotenda Bwana ni mengi sana, nasema amen, haleluya. Fadhili zako ni za milele, uweza wako ni mkuu. Unayotenda Bwana ni mengi sana, nasema amen, haleluya.
Bwana ametenda kwa mambo mengi. Jihoji utamtolea katika maisha yako. Uhai ulionao ni kwa neema yake. Mtolee Bwana nawe utabarikiwa.
Ni mengi sana. Umetuvusha akili zetu, uweza wetu hatuwezi. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Asante sana. Umetuepusha mitego ya mwovu, umetuvusha kwa nguvu zetu, akili zetu, uwezo wetu hatuwezi. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Asante, asante Bwana kwa ulinzi wako. Fadhili zako ni za milele, uweza wako ni mkuu. Unayotenda Bwana ni mengi sana, nasema amen, haleluya. Fadhili zako ni za milele, uweza wako ni mkuu. Unayotenda Bwana ni mengi sana, nasema amen, haleluya. Fadhili zako ni za milele, uweza wako ni mkuu. Unayotenda Bwana ni mengi sana, nasema amen, haleluya. Fadhili zako ni za milele, uweza wako ni mkuu. Unayotenda Bwana ni mengi sana, nasema amen, haleluya.
Ya, tunawashukuru vijana. Sioni kama watu wanaendelea kuleta sadaka, na kwa hiyo kama sadaka tumefikia mwisho, basi wakina mama tunaweka akiba.
Tawapa ratiba baadaye kidogo. Ratiba zingine ziendelee. Mwenyekiti, tafadhali.
Kila jicho likiwa limefumbwa, tunaenda kufanya sala mbele za Mungu. E Baba, rafiki yetu Shemlele, asante sana kwa kutujalia hekima na maarifa katika siku ya leo. Watoto wako uliowabariki kwa juma zima wamekuletea zaka na sadaka. Mungu wangu Shemlele, zipokee kwa uaminifu wao mkubwa waliokutolea. Nazidi naendelea kuwabariki kila itapo leo, na katika makambi haya baraka zako za ajabu zikamiminike kwa kila mtoto wako. Neema yako ikaambatane nasi katika ibada hii, ukawe nasi mwanzo hadi mwisho wa vipindi vyetu. Hivyo ndivyo tunavyoomba kupitia jina la mkombozi wetu na kuhani wetu Yesu Kristo. Kila mmoja aseme amen.
Mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafuraha? Tupungiane mikono. Haleluya. Baada ya programu ya ukusanyaji wa sadaka, kinachoendelea sasa ni kwa ajili ya neno. Kabla ya neno, nipende kutoa utambulisho kwa watu wote ambao wametuhudumia na watakaoenda kutuhudumia. Mashemasi ambao walikuwa wakisaidia wakifanya kazi ya kusanya sadaka vitakatifu vya Bwana. Shemasi wa kanisa la Mtoni ninaomba asimame ili kwamba asogee hapa mbele kidogo kama mwanajeshi na ajitambulishe jina lake ili kwamba watu waweze kumuelewa kwamba huyu ndiye shemasi wa zamu kwa kanisa la Mtoni na siku ya leo. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina naitwa Rosemary Ayubu, shemasi wa zamu wa Mtoni.
Asante sana mama, asante. Lakini pia shemasi mwingine anatokea kanisa la Nyamidaho, naye jina haraka sana kimama. Ehe, mama yuko vizuri kwa kukimbia. Karibu sana.
Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Epifania Rubaro, natokea kanisa la Nyamidaho. Nawapenda wote. Haleluya.
Amen. Haleluya. Anasema anatupenda wote. Haleluya. Asante. Shemasi anayefuata ni anatokea kanisa la Mvugwe. Karibu sana mtu wa baba.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa majina naitwa Patrick Wandiba, nimehusika katika sehemu ya leo kama shemasi wa zamu.
Asante. Hawa ndio mashemasi wametusaidia na tayari wamepeleka zaka sadaka pale kwenye mimbari, maana ni vitu vya Bwana visikae mikononi mwa watu. Asante. Lakini pia yeye aliyehusika na somo la sadaka, yeye anaitwa Baraka Mabula. Karibu uweze kuwasalimia watu wa baba.
Bwana ni mwema. Ni mratibu wa watoto wavumbuzi mtaa wa Mvugwe. Kwa unaona watoto wale wadogo wa miaka 4, mimi ndio mratibu wao. Karibuni katika ibada, jina limetambulishwa. Bwana wabariki.
Asante. Anayefuata ni mzee wa kanisa, kanisa la Mtoni, naye pia anaitwa Amos Nzinga. Karibu sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Majina tayari nimetambulishwa, lakini pia na cheo cha ndani ya kanisa nimetambulishwa tayari, ni mzee wa kanisa, lakini kile nilichosimamia hapa ni fungu kuu. Mungu awabariki.
Ni mzee wa kanisa ila bado kijana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bado kijana, hata kama ameoa bado ni kijana, ila ni mzee wa kanisa. Tunampatia heshima kama mzee. Anayezungumza nanyi ni mchungaji wa mtaa wa Mvugwe. Labda nipende kuuliza wangapi hawanifahamu? Mkono juu. Asante, wapo. Niulize swali la pili, wangapi hawajui jina langu? Mikono juu. Wengi.
Wangapi niulize kwa watu wa mtaa wa Mvugwe hapa sijakanyaga nyumbani kwao, mikono juu. Ni wengi hivyo. Hebu naomba msimame, samahani kidogo. Samahani, naomba msimame. Wale ambao sijakanyaga nyumbani kwao. Sijakanyaga nyumbani kwao. Mtumishi wa Baba, naomba kidogo nivumilie kidogo mtumishi wa Baba. Naomba kidogo. Ninaomba mje hapa mbele. Samahani. Na mtoni nishamaliza. Niambia nishamaliza sehemu zote. Eti kwao hapo ndio sijafika kabisa. Sijajua kama kalenda wa kanisa hapa yupo au hayupo. Wa Mvugwe. Ili sasa nisije nikapigwa mawe. Mimi nijua nishamaliza. Hebu uandike majina ise. Au mlisahau nishafika wengine, mkasahau tu. Ni kweli kuna wengine kabisa naona kabla nyumbani kwani sijafika. Kwa kweli. Ukimaliza kuandikwa unaweza ukarudi. Ukimaliza kuandikwa usubirayo.